Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo, maumivu ya moyo tobo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo, mapenzi yanatesa.
Blaza vipi? Ulishalala nini? Maana nimegonga sana muda mrefu hapa.
Ah, kweli mimi nilikuwa nishaangusha. Vipi? Mbona usiku?
Kwa kweli blaza, yani nimehangaika sana tangu asubuhi. Hali tete. Hivyo nikafikiria sana nikasema nije nikufuate nikugongee tu hapa angalau unisaidie hata shilingi 1000 nikapate kushtua tumbo kidogo.
Labda mimi nilishakwambia kitambo sana. Tafuta kazi ufanye. Lakini wewe kuto kucha unang'ang'ania sanaa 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 sanaa. Alafu huko na yule mpumbavu mwenzako mnashawishiana ujinga mara kambini, mara wapi, amueleweki. Mmeweka vinywele tu hivyo. Hivi kweli tafuta kazi ufanye ili uweze kuingiza kipato chochote. Sasa hizi unakuja hapo unaomba buku.
Lakini brother, unajua sanaa pia ni kazi unajua eh? Japokuwa wewe hujaona matunda yake kwa sasa hivi, lakini hata hii pia ni kazi. Hata hao waliofanikiwa pia walianza hivi, wanahangaika kila siku na nini mpaka ikafikia hatua kuja kufanikiwa. Ili take time. Kwa hiyo mimi siwezi kukata tamaa, na ndio maana naendelea kufight. Kwa hiyo inatokeaga tu kama hivi tunafeli sometime moja, lakini ndugu yangu upo, nimeona nikufuate nisaidie brother.
Unakuja hapa kuniomba buku. Uko serious kweli? Okay, sawa, mimi ni kaka yako. Lakini mimi ni mwanaume mwenzio pia. Mimi nachukia sana kila siku unapokuja hapa unakuja kuniomba buku buku hizi unajua. Tafuta kazi bwana. Achana na hiyo biashara yenu ya sanaa. Sanaa itakupeleka wapi?
Lakini brother, unajua hata hao ambao unawazungumzia kina Clamvevo sio kina Kanumba, nao walikuwa na ndoto kama mimi tu, walianzia chini, hakuna alianzia juu. Na ndio maana mimi nakuambia siku zote kwamba siwezi kukata tamaa eti kwa sababu ya watu fulani. Mimi napambana kila siku bila kuchoka. Najua ipo siku tu nitakuja nitafanikisha. Siku zote nategemea kwamba brother yangu upo, wewe ndiye mtu ambaye unaweza kunipata mimi moyo kuweza kufanikiwa. Lakini unakuja hapa unaanza kunisemanga, mara sijui siwezi kufanikiwa, mara sijui siwezi kuigiza. Yanatokea wapi brother? Eh, mimi naamini kabisa naweza nikafanikiwa.
Unasema sanaa ni kazi? Sanaa ni kazi? Wewe acha kujidanganya wewe. Yaani wewe utakuja kuwa kama Kanumba au Clamvevo. Wewe achana na maisha ya watu. Yale ni maisha mengine kabisa. Huwezi kuwa hivyo kabisa. Tafuta kazi nyingine ya kufanya brother. Kuna wanaume wenzako wanaparangana huko. Leo unakuja tu unaomba mabuku buku sijui nini. I say, usije tena ukaja hapo ukaja kuniomba tena buku. Tafuta kazi ya kufanya. Oh, huna kazi niambie kaka nitafutie kazi nifanye. Lakini hizo habari za sanaa achana nazo na ule mpumbavu mwenzako. Kwanza majukumu yote unaniachia mimi. Mama anataka kulelewa, baba anataka kulelewa, hayo majukumu unatakiwa wewe pia uyavae, lakini napambana nayo mimi peke yangu brother. Huoni huruma? Bado pia unakuja unaniletea tena mzigo, unataka buku. Kale sanaa yako brother. Nisubiri. Shika pesa ya wanaume wenzio.
Hebu ngoja kwanza. Kamata.
Vipi? Mbona unanirudishia?
Asante sana kwa msaada wako, ila siwezi kupokea pesa ya masemango kama hiyo.
Samani, eti wale wadogo zangu niliowacha hapa wameenda wapi?
Wadogo zako wapi?
Wale wasichana wawili niliowacha hapa.
Wale mimi nishawatimua. Muda wote wamekaa hapo na wauliza mnasubiria nini, hawanielezi cha maana. Kisha kwa sehemu ya biashara bwana, sio sehemu ya kulalala watu hapo kukaa ovyo. Kwanza nyinyi mmetoka wapi? Mbona mueleweki? Wale wamekaa hapo sijui na uchawi wao, mimi siwaelewi kabisa. Yaani kila wateja wanakuja wanawashangaa. Mimi nimewatimua.
Sasa kaka, kwa nini wafukuze? Ungeacha wanisubiri mpaka mimi nirudi.
Ah, siwezi nikawaacha hapa dada yangu. We fikiria kawatafute wapi? Nishatimua.
Jamani kaka, wale sio wachawi. Ee Mungu wangu, sasa watakuwa wameenda wapi? Alafu yule mmoja ni mgonjwa, ana matatizo ya moyo.
Sasa ni mgonjwa hapa hospitali. Ungewapeleka hospitali ungepata huduma. Sasa umekuja wamelala hapo, ndo hapo hospitali sasa. Ah bwana, kawatafute huko mbele bwana.
Sawa, watakuwa wameelekea wapi?
Mimi sijui bwana, wameelekea huko.
Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama, nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda, labda ikuwa riziki. Kama kupenda, nilikupenda sana, nikakujali zaidi ya jana, ila umaarufu sina, yani na nuru sina. Oh. Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke.
We dada, we dada, we dada, we dada, shida ni nini? Mbona umelala hapa?
Ana shida gani?
Mimi hata sijui, nimemokota tu.
Okay, tuende naye wodini kisha uje uandikishe maelezo kwa nesi hapa, sawa?
Ah, sawa.
Mgonjwa anaitwa nani?
Kiukweli jina lake simjui.
Humjui?
Ndiyo, simjui. Simjui jina, umri wala sehemu ambayo anaishi, kwa sababu nilimwokota tu njiani, nilimkuta kadondoka, kazidiwa, Mimi nikaamua kumchukua kumleta hapa hospitali ili aweze kupata huduma.
Sawa. Kwa ni mtu ambaye umemwokota, ujue anaishi wapi, ni nani. Sawa, sio mbaya kwa kuwa umefika hospitalini. Mgonjwa wako tutamfanyia matibabu kulingana na ugonjwa au kulingana na hali alionayo, sawa. Lakini kuna vipimo ambavyo atafanyiwa na daktari, vitaingia maabara. Baada ya maabara, tutaangalia changamoto au ugonjwa gani unamsumbua, na tukishajua hapo, tutajua ni matibabu gani ambayo anatakiwa apate kulingana na ugonjwa wake, sawa. Lakini cha muhimu na cha ziada, uzingatie kujua yeye ni nani, anaishi wapi.
Sawa, asante, nashukuru sana.
Sawa, pole.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa. Wadada wanajidhalilisha, wamesahau mila yao kabisa. Mitandao imeharibu vichwa, wameacha mila kabisa. Moyo unauma, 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 moyo unauma, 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 roho inauma, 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 roho inauma, inauma, inauma.
Okay, mgonjwa wako anaonekana na presha na msongo wa mawazo, lakini njaa pia inasababisha kupoteza nguvu mwilini. Hivyo basi, tumwache apumzike akiwa chini ya usimamizi wa hospitali mpaka pale atakapozinduka ili aweze kutupa maelezo ya ziada.
Mimi niseme asante sana dokta, tena asante sana. Acha na mimi niende nyumbani niangalie nafanyeje, kwa sababu kiukweli mimi yule sio ndugu yangu, sijamuhusu kwa chochote kile, lakini kwa sababu nimemkuta na matatizo na mimi ni binadamu, kumtupa binadamu mwenzangu ambaye mwenye matatizo nikaona si busara. Kwa hiyo asante sana pia kwa kunipokea na yeye kumsaidia.
Okay, sisi jukumu letu ni kukinga na kuokoa uhai wa binadamu. Mganga mkuu ni Mungu. Lakini pia Mungu akupe nguvu kwa kuweza kuwa na moyo huo huo wa kusaidia binadamu wenzio pindi unapoona wanapata changamoto. Mungu akusaidie sana.
Asante sana dokta.
Karibu sana.
Vipi mabinti?
Dada, mdogo wangu anaumwa.
Anaumwa nini?
Anaumwa ugonjwa wa moyo.
Ile tatizo limemwanza lini?
Ni la muda sana toka nyumbani.
Nyumbani kwenu wapi?
Kijijini.
Na kwa nini mpo hapa muda huu?
Sisi tunakuja kumtafuta kaka yetu.
Kaka. Kaka. Kaka.
Kwa sawa.
Hebu tulia kwanza. Unapozidi kumpa tempa hivyo
Ndiyo mdogo wangu.
Wewe vipi? Unatoka wapi saizi?
Nimetoka kipindi?
Na wao vipi? Umekuja nao au?
Hapana, nimewakuta hapa.
Nyie vipi? Mbona mko hapa?
Kaka, naomba msaada, mdogo wangu anaumwa.
Sasa kama anaumwa, si ungemchukua ukampeleka nyumbani ili wampeleke hospitali? Au shida iko wapi?
Kaka, sisi wageni tumetokea kijijini, yaani mbali kweli kweli. Kwa hiyo hatuna msaada wote hapa mjini.
Wageni mnatokea wapi?
Tumekuja kumtafuta kaka yetu.
Sasa kama mnatoka mbali, alafu wewe unajua huyu ni mgonjwa, kwa nini mnatembea na mgonjwa? Muona haya matatizo haya. Hapa muda si mrefu nimetoka kumsaidia mdada mmoja hapo, nimemkuta kadondoka. Nikamchukua nimempeleka hospitali, nimemwacha. Na sijui kama atakuwa na hela ya kujigomboa au vipi. Nimemwacha hapo hapo hospitali. Ndo narudi ndani, nabadilisha nguo, nataka kulala, wewe ndo unanigongea.
Wasaidie tu, maana hamna hata jinsi.
Tusaidie. Utakuwa sawa. Sawa mdogo wangu. Jikaze, mimi nipo kwa ajili yako. Sawa.
Hii ni mizigo yao.
Ndiyo.
Basi wewe chukue iweke ndani.
Wewe tena? Nikusikilize niko sasa hivi.
Asante. Mimi tena nimekuja tena na wagonjwa wengine, lakini wagonjwa hao wana maelezo yao zaidi. Njoo.
Mambo mrembo.
Poa.
Naomba nikusikilize.
Si ndo tumemleta mdogo wangu. Ana ugonjwa wa moyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Melissa Kibunga.
Melissa Kibunga. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 20.
20. Mnaishi wapi?
Kigoma.
Kigoma. Kwa Waha.
Sawa.
Pole sana.
Asante.
Ah, samahani. Yule mgonjwa wangu wa kwanza anaendeleaje?
Mgonjwa wako yule wa kwanza anaendelea vizuri, Mungu ni mwema. Aliwekewa dripu ambazo za kumsupport kutoka kwenye ile hali, lakini kwa sasa hivi yupo vizuri na anaendelea vizuri.
Asante sana, nashukuru.
Aya, poleni.
Oya Mbwela. Mbwela. Oya Mbwela. Mbwela.
Pina, vipi?
Poa. Auoni usiku sasa hivi?
Ah, hamna, mimi nina shida na Mbwela. Vipi, nimemkuta
Hayupo, katoka kwenda hospitali.
hospitali? Vipi, anaumwa au imekwaje tena?
Wala haumwi. Kuna mabinti tu alikuwepo hapa, kwa hiyo kawasaidia.
Nishafeli hapo.
Ushafeli nini?
Unajua nilikuwa nakuja kumpangilia kuhusiana na swala la kwenda kushuti. Ilibidi kesho tutoke tuende kambini. Lakini kama imefikia hatua nimemkosa leo, sijui itakuwaje. Ah, Pina, kwa hiyo ina maana mpaka leo bado umenikasirikia?
Hapana, sina hasira na wewe. Ila tu kwa sababu nalinda heshima yako kwa kakaangu, kwa sababu anakuthamini sana.
Unajua mimi na kaka yako ni marafiki, lakini ukumbuke mimi na wewe ni wapenzi, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti hivyo.
Mimi sidhani kama kuna mapenzi hapa. Kwa sababu kama kakaangu akija kugundua na date na wewe, nitamletea matatizo makubwa sana. Tulipoanza hapo hapo, tuishie hapo hapo.
Pina, embu mimi nafikiri tungekaa tulizungumzie kwanza kuhusu hili. Sioni sababu ya wewe kuweza kunikataa kiasi hiki.
Nibra, hebu niache nikalale. Tafuta muda mwingine ambao utakuwa sahihi kuzungumzia mahusiano yetu. Asije akatokea kakaangu akaona nimemvunjia heshima.
Basi sawa, tuyaache hayo yote. Vipi, umepika chochote humo ndani?
Sijapika, nimekula huko juu kwa juu. Muda si mrefu ndo naingia.
Ah, bwana. Mambo.
Poa vipi?
Uko poa?
Mimi niko poa, wewe tu?
Nimeshapita sana kwenye peji zako, nimesha DM sana, nimetuma meseji, hunijibu hata moja. Na comment kama zote, lakini bado hunijibu hata moja.
Oh, unajua DM zinakuwa nyingi, alafu comment zinakuwa nyingi sana. Natamani sana mashabiki zangu niwe nawajibu kila mmoja, lakini nakuwa nashindwa kutokana zinakuwa nyingi sana na muda nao. Lakini naomba unisamehe tu, yote kwa yote tumekutana. Niambie.
Ningependa tu unijibu. Si unajua sisi ndo mashabiki zako, tunaopenda kufuatilia kazi zako. Maana sisi ukifanya vizuri sisi tunafurahi zaidi, si unajua tena.
Basi sawa, nitajitahidi sana niwajibu kwa sababu unajua nyi mashabiki ndio ambao mnanifanya mimi niishi. Unajua eh? Kwa hiyo naheshimu sana comment za mashabiki, naheshimu sana pia DM za mashabiki. Alafu siwezi jua kwa sababu kuna DM nyingine zina maana, unajua naweza kupata madili. Kwa hiyo sio kama labda nadharau, ila kuna wakati tu muda unakuwa unanibana na comment DM zinakuwa nyingi sana.
Hapana, ila tu ningependa tubadilishane mawasiliano kidogo, tuwasiliane, si unajua tena.
Tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo la moyo tobo, tobo la moyo tobo, tobo ilo ilo dada tobo, tobo ilo ilo dada
Basi sawa, nitakutafuta.
Haya sawa, ila naomba kitu kimoja, usimpe kila mtu namba yangu basi.
tobo la
Asante.
ya moyo tobo, tobo ilo kwenye moyo, maumivu ya moyo tobo, tobo ilo we dada tobo. Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa. Wadada wanajidhalilisha, wamesahau mila yao kabisa. Mitandao imeharibu wameacha mila
Unajisikiaje binti?
Sasa najisikia vizuri.
kabisa. Moyo unauma, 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 moyo unauma, unauma,
Lakini daktari, nimefikaje fikaje hapa? Na nilikuwa na wadogo zangu wawili. Wako wapi?
Kuhusu kufika hapa, kuna kijana mmoja alikuleta.
Alijitambulisha kwa majina, anaitwa Mbwela. Kuhusu wadogo zako, sidhani kama alikuja na mtu mwingine zaidi yake.
Ah, sawa. Na huyo alonileta yuko wapi?
Alitoka ameenda nyumbani. Nafikiri baadaye atarudi.
Sawa. Nahisi njaa sana.
Sawa, endelea kupumzika. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa, mapenzi yanatesa, mapenzi yananyanyasa.
Pole sana. Ina maana hapa mjini hamna ndugu yoyote?
Hapana. Kwa hapa mjini tulikuwa na kaka yetu tu ambaye tunampigia simu hapatikani. Na pia yeye ndiye alituambia tuje huku mjini. Na tulikuja watatu. Sisi wawili na dada yetu. Lakini dada yetu alituaga anaenda kututafutia chakula. Lakini mpaka sasa hatujamuona.
Okay. Usijali, utakuwa sawa. Sawa? Relax, ondoa mawazo. Sawa. Msaidie mdogo wako kuondoa mawazo. Awe free. Akiwa free maana yake sio muda mrefu atakuwa sawa na mtaruhusiwa hapa muweze kuondoka, sawa? Kwani na amani. Sawa, jisikieni huru. Sawa? Basi mimi niwaache. Haya, kuwe na amani.
Ina maana dada ameamua kutukimbia kabisa na kutuacha peke yetu. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda wapi? Mdogo wangu, usiwaze, sawa? Tukitoka hapa tutajua tutakapokwenda. Ila nachoomba utulie tu, utapona. Mimi niko kwa ajili yako. Si bora basi angetuacha kijijini. Anajua kabisa mimi naumwa. Naumwa serious yani. Kiukweli dada namchukia na sitaki kumuona tena kwenye maisha yangu.
Utakuwa sawa.
Habari yako?
Salama kaka.
Unaendeleaje na hali yako?
Naendelea vizuri.
Pole sana, na sikutegemea kama nitakukuta huko katika hali hiyo. Sasa mimi naitwa Mbwela.
Mbwela, yule mwigizaji, tulikuwa tunakuona kwenye TV kijijini kwetu. Unafanya vizuri sana. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana, nashukuru, ila mimi ni binadamu tu wa kawaida, haina haja kunikweza sana. Lakini jana nilikukuta sehemu umedondoka ukiwa uko katika hali mbaya sana, nikakuchukua nikakuleta hapa hospitali, lakini sio tatizo, kuna bili hapa hospitali unadaiwa. Vipi, una akiba yoyote tukalipe ili uweze kutoka hapa?
Kiukweli kakaangu, sina hata shilingi 100.
Sawa. Kwani wewe ni mwenyeji wa wapi na ndugu zako wako wapi?
Mimi nimetokea Kigoma.
Kigoma. Kuna wagonjwa wawili nimewaleta katika hiyo hospitali na wao pia wanatoka Kigoma.
Wagonjwa wawili.
Ni wa kike au wa kiume?
Ni wadada.
Ah, majina yao?
Majina kiukweli siwakumbuki, lakini wapo katika hiyo hospitali.
Wewe sio dada yangu. Maana ingekuwa wewe ni dada yangu, usingeniacha huko nateseka. Umetuacha ukatudanganya kuwa unaenda kutafuta chakula, kumbe umeamua kutukimbia. Unajua kabisa kuwa mimi naumwa, ni mgonjwa, sijiwezi, na wewe ndo msaada wangu peke yake, lakini hukufikiria hilo. Nakuchukia na sitaki hata kukuona.
Wadogo zangu, ni haki yenu kunihukumu kwa sababu hamjui nini kilichonikuta. Nimepitia magumu mengi sana, mengine siwezi hata kuelezea kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Sikufikiria kama vinaweza vikatokea kwenye maisha yangu.
Vitu gani? Ingawa unaonekana mwenzetu umekula, umeshiba, ukaona tutelekeze, tuzalilike.
Ndugu zangu, niliwapambania vya kutosha, nikaja mpaka pale nilipoacha, lakini sikuwakuta. Yule kaka aliniambia kuwa kawafukuza, nikawatafuta bila mafanikio, na mwisho nimejikuta niko hapa, na huyu kaka ndiye alinisaidia kunileta hapa hospitali.
Hata sisi huyo kaka ndo ametusaidia, na asingekuwa yeye, sijui hata hatima yetu ingekuwa wapi.
Mimi nadhani saizi sio muda wa kulaumiana sana nyinyi. Unajua Mwenyezi Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo, na kila ambacho kinatokea basi Mungu ndo amepanga. Huenda Mungu amenipa mimi nguvu kuwasaidia nyinyi akiwa na maana yake, japokuwa sina uwezo wa kifedha, lakini Mungu amenipa moyo wa kuwasaidia nyinyi. Mimi nilikuwa sijui kama nyinyi ndugu, nimewasaidia kwa sababu kama binadamu wenzangu. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi ya mimi kuwasaidia nyinyi kuwaleta hospitali moja. Mimi nadhani sasa hivi ni wakati wa kukaa na kufikiria mnapata wapi pesa ya kulipa bili ili muweze kuruhusiwa hapa.
Kaka yetu, sisi hatuna hata shilingi 10, na dada yetu unayemuona hapa, yeye ndo tegemezi letu, na yeye anaonekana hana hata shilingi 10. Dada, hebu jaribu kumpigia kaka tena, labda anaweza kupatikana, labda anaweza kujua jinsi gani ya kutusaidia.
Sina simu.
Huna simu? Kwani simu umeipeleka wapi?
Kuna kijana alinipola.
Kwa hiyo tunampataje kaka?
Kaka, sisi hatuna mwelekeo wowote, hatujui tunakula wapi, tunalala wapi, wala tunaelekea wapi, kwa sababu tulikuwa tunamtegemea hapatikani kwenye simu, na simu ndio hiyo nimenyang'anywa. Ukizingatia sisi ni wageni hapa mjini,
Na yeye ndio alikuwa tegemezi letu la mwisho.
maumivu ya moyo,
Tunaomba msaada wako.
Kaka, tunaomba utusaidie, maana hatuna sehemu ya kwenda. Mimi najua wewe ni msanii mkubwa na una uwezo wa kutusaidia, maana nishawahi kuona hadi kwenye interview zako ukisema kwamba una uwezo wa kumsaidia mtu yeyote bila kubagua. Tunaomba msaada wako tafadhali. Mimi mwenyewe naumwa, ni mgonjwa, sijiwezi.
Wamesahau mila yao kabisa, mitandao imeharibu vichwa, wameacha mila kabisa. Moyo unauma, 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 moyo unauma, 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 roho inauma, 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 roho inauma, inauma, inauma.